Nikupe nafasi ya kuniuliza swali lolote ambalo
Inahusiana na hii.
Ni tu hatuongee zaidi.
Nyinyi kwani wewe hufanyi matiba nyingine?
Tuzungumzie kwanza hili. Sasa hivi hapa tuna hii kesi, tuizungumzie kwanza hii kesi, yaani swali lolote linahusu hii kitu.
Labda tu dawa hizo ambazo unazotakiwa kutupa, unatupa tunatumiaje labda. Maana dada yuko busy sana atakuelezea watu inawezekana akashindwa kuelezea vizuri.
Kweli?
Kwa hiyo
Kwa nini ashindwe na ndo kazi yake?
Namuona kama watu wanazonga pale. Kwa hiyo nataka kujua tunaenda kutumiaje hizo nyingine.
Okay, kuna lakini zote zimeandikwa isipokuwa hii ya maji. Kama majibu haya ni sahihi itabadilika. Mimi nasubiri, tungesubiri tukaona.
Kwa muda gani hapo unatakiwa usubiri?
Dakika chache tu.
Kama 10 pia. Na unajua shida tuna, kwa sababu mimi naulizia hivyo kwa sababu kama unasafiri na unahitaji kuchemsha, labda kuna mahali pa kuchemshia na nini vitu kama hivyo ndio nasema labda
Unasafiri unaenda wapi?
Humu mikoani tu. Guest house ukienda kwa mfano unakaa uwezo.
Lakini mbona nasafiri sana, natembea mahoteli, kuna huduma ya chai au huduma ya chai hamna?
Kama kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye chai
Kwa hizo unaweza ukamwomba akakutengenezea.
Akuchemshia. Kwa hiyo ina maana ni za kuchemsha, unahitaji kuchemshwa.
Za kuchemsha, kuna ambazo sio za kuchemsha. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
I say, tangu 2009.
9.
Maanake 2008 mi nilipima nilikuwa sina HIV. Lakini 2009 ndio mwenzangu aliugua. Alipougua kwenda huko ndio tukagundua kwamba ana hiyo.
Na ugonjwa ulikuwa ni nini?
Mm?
Ugonjwa ulikuwa ni nini?
Yeye alikuwa hali sijui nini.
Karibu.
Pumzike wewe.
Basi hizi kazi nazo. Hadi sasa kwa jibu fupi tu, hadi sasa unaamini una miaka mingapi na ile tatizo?
Tangu 2009 mpaka leo sasa ni hii ni 26, kwa hiyo 16 toa 9 inakuwa miaka kama 7,